Shows you have a very interesting musical career. Most DJs wanakuwa wana Vasily kwa mfano. Mi namfahamu Vasily tangu niko sekondari.
Yeah, Vasily is a god.
Yeah. He's a good dude.
Yeah, man.
Na ukiangalia kwa mfano yeye, kipindi sisi wengine tunakimbizana na shule, alikuwa shule pia, lakini alikuwa already yani ashajua kwamba hichi ndicho nitakachokifanya.
Yeah, kweli.
Na kwa watu wengi pia ambao wanafanya especially DJing, unakuta DJing imeanza a long time ago.
Yeah, sana.
So for you ilianza ndio a long time ago, but more recently ndo ikaja kuwa very active, si ndio?
Yeah.
Na kwa asilimia kubwa I think imefungua milango mipya ambayo sasa na wewe unaweza kuona okay, kumbe hii na fursa hii, fursa hii, fursa hii, fursa. So sasa hivi 2023, you've been a DJ actively for like what, miaka 4 5 hivi, si ndio?
Yeah, almost 4 now.
Almost 4.
Yeah, 4 is 4 now.
4 years ago au tuseme 5 years ago, kabla hujakutana na DJ PQ, what would you advise Joseph wa kipindi hiki, knowing what you know now? Ungemshauri nini udogo hapa?
Like the same way I told, like nilivyokuambia, ningemshauri tu awe humble na discipline na consistency anachokifanya, kwa sababu hajui kesho yake ni nini, kwa sababu afu hajui mtu ambaye atakuja kumsaidia, kwa sababu sisi hapa duniani tunaishi tu, hatujui. Kwa mfano mimi ningekuwa sina discipline, it is mean DJ Steve B, kuna how many people alikuwa anawajua? Wengi sana.
Wengi, yeah.
Nisingekuwa humble. Asia, wewe unaweza ukakaa na mtu ambaye hayuko humble, hana discipline, hana consistency ya kazi. Maybe unamwambia fika kazini saa 7, yanafika saa 10 jioni, bana, hii kazi tumepewa deadline kesho, yana bana mpaka kesho hajatuma, huwezi kufanya naye kazi. People like to work with smart people. So if you're not smart au you are not like someone like even especially kama Jozi wa miaka 5, nilikuwa broke, I don't have nothing. People wananijudge na mwonekano wangu, they don't judge my work, they judge me kwanza the way nilivyo. Mbona simuelewelewi, like unajua mtu akishaanza kuwa na doubt tu tayari kwa kweli hata kazi yako pia anakuwa ni like so ukifanya small mistake, unajua kuna siku mtu amki uko sawa, so is that the day ambao umepoteza kazi.
Anashaka anaiona haraka sana, yeah.
So but if you know what you are doing, you are smart. If you are smart, you need to be humble. Sometimes na inaweza nikaenda sehemu kuna mtu ana disrespect and I'm like, okay bro, sawa, hainipunguzie kitu. Like najua kabisa sina option nyingine, but lazima uwe na consistency ya kazi, discipline. So mi mtu ambaye si kwa sababu sijui anachokipitia kwa sasa hivi, always like when nikikutana na vijana nawapaga hivi maneno matatu tu hayo, kwa sababu mimi hayo yamefanya nimefika hapa, na mifano mingi sana nikikutolea, lakini bado utarudi pale pale. Ina maana nisingekuwa na kazi ya bidii, nisingekuwa na consistency, it is mean nisingekuwa hapa, still ningekuwa Kariakoo.
Sawa sawa.
Kuna rafiki zangu wengi, sio kwa ubaya, everyone Mwenyezi Mungu amemwandikia njia ya kupita, and so I'm not smart like kushinda wenzangu wote ama watu wote ambao nimekutana nao kwenye maisha, but still my friends wote ambao nilikuwa nao Kariakoo wako Kariakoo, na mimi sometimes naenda kuwatembelea.
Yeah. Sawa.
So ni hivyo, lakini mimi nilikuwa na consistency, that's why niko hapa ya kazi, na nisingekuwa na discipline watu wasinge, kwa sababu watu wana promote kitu pia ambacho wanajua kesho hakitawaletea madhara.
Hichi kisingetokea leo, yeah. Ndio.
Hawawezi kupromote hata kama wewe ni kijana, hata kama una talent vipi, kama hauna discipline, sasa wewe hamna mtu ataweza kukusaidia.
Mtu hawezi kumpush mtu ambaye anaweza akamwambia mwenyewe. Kweli kabisa.
Talent nyingi bro zimekufa kwa kukosa discipline, kwa kushindwa kuwa humble. Unajua unapokuwa unatafuta ndio unaweza ukadhulumiwa haki yako, lakini usipojua kuidai haki yako bado unaonekana ni mkorofi. Lazima ujue mipaka yako na misingi yako kama kijana. Binadamu wote hatuko sawa, lakini ushajua mimi ni kijana, niko broke sasa hivi, sina kitu na hustle. Why unataka kujifanya tayari unajua? Kubali kuwa mjinga, kwa sababu hata ukifa leo hii hamna kaburi la mjinga. Everyone ataandikwa jina lake, kama ni Elisha, ni Joseph, ni nani. Haitaandikwa DJ Jozi, no, never. Itaandikwa jina langu Joseph Simon Misa, then done, story yangu itakuwa imeishia hapo. So you need to be humble too. Yani ndio kitu ambacho na discipline. Yani the, like Yeah, kwa sababu ukiwa treat watu vibaya, hata mi I believe bro, mpaka umeweza kufika hapa, kuna watu ambao umeonyesha discipline ya hali ya juu wakakutrust, and people wanakupush, wanakupush.
Humble, discipline.
Watu wanapenda kusaidia. Mi nikwambia kweli, watu wote ambao mnaona wamefanikiwa ni wajinga. Walionekana wajinga kwa watu ambao walikuwa wanawasaidia, kwa sababu wakishaona wewe ni mjanja wanakuogopa. Mjanja mjanja lazima huyu jamaa huyu akija kufika sehemu fulani, huyu Tito huyu, huyu Elisha huyu, atakuwa ameusha, achana naye, ameusha huyu.
Atatusahau.
Kwa hiyo anapewa opportunity mtu mwingine ambaye hata hajawahi kujipambania, yupo tu. Unajua kuna watu wengine wamepata opportunity kwa sababu ya ujinga wa watu wengine. Yeah, yani kwa sababu tu wewe na talent umejifanya unajua, watu wanasema ah, wewe si unajua, ngoja tutengeneze mtu mwingine ambaye yeye atakusumbua wewe, kwa sababu yeah, ndio dunia ilivyo. So ni vitu tu inabidi uvizingatie. Ndio unaweza, kuna time unaweza ukafika, kwa mfano kama mimi nimefikia stage kwamba watu wananijudge from social media, man, sometimes ah, this guy Miyeyusho, unajua, they don't know me, lakini when nikimeet na mimi utajua mimi ni nani. Yeah, so you need like hivyo.